The Smile on SKG TV.
Tukio hili limejili hapa wilayani Sikonge ambapo wanachama wa Yanga waliweza kukutana ndani ya ukumbi wa Nambuya na kufanya uchaguzi wa viongozi. Aidha, baadhi ya wanachama wamekuwa na maoni mbalimbali kuhusiana na uchaguzi huu.
Uchaguzi uliofanyika Sikonge umetoa dira kwamba uchaguzi ni wa kidemokrasia na umekwenda kwa haki, na wale walioshinda na wale walioshindwa hasa waridhike kwa matokeo. Lakini nataka kuomba kitu kimoja, kwamba Yanga kama Yanga, hawa watakao kuwa wameshinda waunganishe nguvu sasa, kuwa na mawasiliano au kuwa na nguvu ya ziada kwa viongozi wa Yanga ngazi ya taifa, kwa sababu timu yetu mwaka huu imefanya vibaya sana, iko chini na ubingwa mwaka huu haiwezi kupata. Sasa kwa sababu tumepata tawi la Yanga na tumepata viongozi wa Yanga, tukae chini tujiulize timu yetu kwa nini imefanya vibaya.
Ukiachilia mbali maoni haya ya wanachama, wazee wa Yanga hawakuwa mbali katika kutoa maoni yao, na hapa Mzee Hussein Miraji aliweza kupata nafasi na kutoa dukuduku lake yeye kama mzee wa Yanga.
Uchaguzi kwanza umefanyika kwa usahihi kabisa bila kubahatisha. Kwa bahati nzuri mimi ni mtu mwenye mawazo mengi na yaliyo wazi na ni mtaalamu wa historia, sio kwa kubahatisha, za kiulimwengu na za kitaifa. Vile vile ni mtaalamu wa timu hii ya Yanga, historia zake, mwanzo wake mpaka ilivyo kwa leo hii. Nina uwezo wa kuchanganua lolote kwa yoyote yule ambaye ataniuliza maswali, nitamjibu kwa usahihi. Kwa hiyo zoezi limeenda vizuri sana, hilo tunashukuru sana.
Aidha, mwenyekiti mteule wa klabu ya Yanga hapa wilayani Sikonge alipata wasaa wa kuwashukuru wanachama kwa kumchagua. Mwenyekiti huyo ametoa maoni yake kwa kubainisha baadhi ya changamoto ambazo zinawakumba wanachama wa Yanga hapa wilayani Sikonge.
Tumekuwa na changamoto kadhaa kwa kweli, yani kama wanachama wa Sikonge, tumekuwa ni kama washabiki niseme. Sasa ambacho tunaenda kukifanya ni kuwa wanachama halisi wa Yanga kwa maana ya kuwa na kadi. Kwa hiyo ndio tutalipigania na kuona kwamba tunafanya kila jitihada, si katika ushabiki tu wa kushabikia tu, bali ni katika kuwezeshana kiuchumi na kwa timu yetu tunaisaidiaje, tunawasaidiaje wanachama ili kuifanya Yanga iweze kuwa imara zaidi.
Suala la jinsia katika uchaguzi wa viongozi tawi la Yanga hapa wilayani Sikonge halikuwa nyuma, kwani kuna baadhi ya wanawake ambao waliweza kugombea nafasi mbalimbali na kufanikiwa kuzipata. Hapa nilikutana na mwanamke ambaye aliweza kufanikiwa kupata nafasi ya mweka hazina, na yeye alikuwa na haya ya kusema.
Katika uchaguzi wa leo nilikuwa nagombea kiti cha utunza hazina. Namshukuru Mungu, uchaguzi umeenda vizuri na matokeo nimefanikiwa kupata ngazi ya utunza hazina. Ushiriki wangu katika ngazi hii ya utunza hazina, ninaahidi kwamba nitajitahidi sana kuwa karibu na wanachama wangu, kusikiliza mawazo yao na hata kuwa mwaminifu kwa ajili ya kutunza mali au fedha za wanachama.
Waswahili wanasema adui yako muombe njaa, lakini kwa wanachama wa klabu ya Yanga hapa wilayani Sikonge wameupindua msemo huu, kwa maana katika uchaguzi huu baadhi ya viongozi wa Simba hapa wilayani Sikonge waliweza kuhudhuria na kushuhudia tukio hili likifanyika, na viongozi wao wamekuwa na maoni haya kama ifuatavyo.
Nawapongeza watu wenzangu wa Yanga kwa kazi kubwa ambayo wameifanya leo ya uchaguzi, lakini wao wameanza, lakini na sisi nafikiri tunatarajia kufuata. Ni mengi tu ambayo tumeyapata na mengi ambayo tumeyaona, na sisi hayo tuliyoyaona basi tutayafanyia kazi ili tuweze na sisi kufanya uchaguzi wetu.
Hizi unazoziona hapa ni ndelemo ndelemo na vifijo na furaha za wanachama wa Yanga tawi la hapa Sikonge wakishangilia na kuselebuka baada ya kupata viongozi wao wapya. Ulikuwa nami Mayuni Joseph nikiripoti kutoka hapa ukumbi Mwanambuya wilayani Sikonge, SKG TV.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.